Your Excellency, na Your Excellency the Deputy President, wacha niwaambie hawa DP atoki hapa bila kula ngoma, msijali, atakula ngoma. Your Excellency, first of all, wacha niseme tu asante kwa kutembea na mimi leo, mimi kutembea na wewe. Tumetembea maeneo ya Shimoni kuangalia bandari ya kisasa ya uvuvi ambayo itafungua upeo mpya wa hali ya uchumi katika mambo ya uvuvi kwa jimbo hili lote. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, umeweka maagizo. Mimi nilifurahi sana kwa sababu pia mimi napenda kazi ya haraka haraka, na yale maagizo ambayo umeyawacha huko tutayakamilisha. Hapa Mombasa tuko na mradi, Your Excellency, hapa Old Town there is a fish market ambaye ilijengwa wakati nilikuwa mjumbe. Nilikuwa mjumbe hapa mimi. Hapa hapa tu. With the help of President Kibaki tukajenga, lakini imekuwa soko ya zamani. Me and my principal secretary, we have visited na we proposed a brand new market that responds to the demands of the moment. Yani vitu ambayo itafanya watu watake kwenda sokoni. So miradi ni mingi, lakini mimi nataka niseme kitu kimoja. Hao ndugu zangu hawa, these young brothers and sisters of mine, they made a choice kwamba they will not sit back and do nothing about their lives. The fact that wamejituma wakafika hapa, it means they have made a decision on the kind of life they want to live. Kuna wengi katika taifa hii. Mimi wacha niseme, mimi ni mtu ya Mombasa. Hapa niko home. Na hawa ni watu wangu. Your Excellency, hawa ndo wamenifundisha niseme kama ni noma noma. Hao wakaniambia pia niseme kama ni mbaya mbaya. Lakini mimi nasema na kitaifa nzima tu, nataka kitaifa nzima tukubaliane tu. Young people are all over the country. Na mimi nataka nitoe ushauri kama mtu mzima. 2024 was here. Ikaenda. And it will never come back. Si namna hiyo? Hata kama serikali, mimi nataka kuwaambia, we want to work to better the standards of the lives of every Kenyan. Na wala sitokubali kwamba there are some people who are attempting to keep us busy. Watu wanatupakapaka, wanataka tupakane pakane. Sisi tuko job. Sisi tuko wapi? Job. Na mtu akisema yeye ako na vijana, hata sisi pia tuko na vijana wetu. Si hivyo? Si namna hiyo? Na wakileta noma, wakileta mbaya. Mheshimiwa Your Excellency, mimi sitaki kusema sana. I want to assure you that the young people, kuna wale wengine ambayo wanapiga fujo sana, and for one reason or another they may be seen to be the majority, but the fact of the matter is that the majority ndio hawa wako hapo wanapanga maisha yao hawa. The silent majority inapanga mpango wa maisha. Wengine wako huko na fujo lao, waendelee. Wakitukujia tutawakujia, shida iko wapi?